Unajua Waswahili wanasema debe tupu haliachi kutika. Ukiona mtu wako na kelele mingi ni kwa sababu ni debe tupu, hakuna kitu ndani. Sio kama mnanielewa? Hawa watu mnaona wakizunguka zunguka na makelele, ukiwauliza vile watoto wetu watasoma hawajui. Ukiwauliza vile maji itapatikana hapa hawana mpango. Ukiwaambia vile tutakuwa na stima ya kutosha, they don't know. Ukiwauliza vile matibabu itakuwa Kenya hawajui, na ndio mnasikia kelele yao ni mingi. Lakini mimi nimewauliza macho kwa macho hawa watu ambao wanapiga kelele, nimewauliza hawa wananchi ni watu wako na akili. Mimi naamini kila kiongozi anachaguliwa kwa ile kazi amefanya, kwa ile maono ako nayo. Ni kweli ama si kweli? Yes. Kwa hivyo nyinyi kama wananchi mtafanya mtihani ya kila kiongozi mwaka ujao. Kila kiongozi apimwe na kazi yake. Kuna hata wengine hawajui Antobetwe ni wapi na wanataka kupigiwa kura. Wewe utapigiwa kura hujui alafu sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Eh? Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Igembe, kwa sababu tunataka tushirikiane na tunataka tufanye kazi pamoja. Mimi nawauliza tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja. Ile mipango tuko nayo hapa mbele, Mungu atujalie ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya limechelewa na imecheleweshwa na watu wa makelele mingi na kazi kidogo. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Si kila mtu atapimwa na ile kazi atafanya, si ndio? Yes, mtu atueleze barabara gani ametengeneza, stima gani ametengeneza, maji, watoto ngapi wamesomesha, matibabu amepanga namna gani. Mtu huwezi kupiga tu kelele hapa one time Kasongo sijui nini ati upigiwe kura. Utapigiwa kura namna gani bana? Sijui kama tunaelewana. Meru tumekubaliana? Mimi nitarudi hapa, sio leo kwa sherehe ya mzee, lakini nitarudi hapa kwa mambo yetu ya maendeleo, na tutapangana na huyu Julius tukuje tusonge mbele pamoja. Wacha niseme hivi nikimalizia, huyu Julius Taitumu vile nimesema ni mtu mwaminifu, ni mtu wa bidii. Kama mimi ningekuwa mtu wa kupiga kura hapa Igembe, mimi ningepigia huyu jamaa, kwa sababu ni mtu wa bidii. Ama namna gani? Yes. Mara akikuja kuzungumza na mimi ni kupanga vile Igembe itabadilika. Mimi nimekuja, mimi si mgeni hapa Meru, mimi nimekuwa hapa sana. Kuna siku nilikuwa nakuja hapa Meru, makelele inapita miti juu, kelele ilikuwa mingi. Wakati mmemchagua huyu Reverend Isaac, huyu kijana wenu hapa, ikatokea amani hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Wanasema mgala muue, lakini haki yake mpe. Huyu kijana ambaye mmempatia nafasi ya governor, mumuongezee nafasi ndio aweze kuwatumikia hapa Meru. Na tuko na ndugu yake huyu, ndugu yangu seneta wetu huyu Kathuri Murungi. Huyu Kathuri Murungi kama angekuwa ni mtu ambaye ni wa tamaa, angesema asimame gavana, lakini alisema kwa sababu huyu ndugu yake mdogo Mheshimiwa Mutuma amekuwa gavana mbele yake, amesema wacha tumalizie huyu nafasi yake, Alafu baadaye Mungu akipenda atajipanga. Sijui kama tunaelewana. That is my friend Senator Murungi, mimi nakwambia asante sana for being a selfless leader na kukubali ya kwamba huyu mdogo wako kwa umri anaweza kuongoza. Na mauliza hawa viongozi wengine wote. I want to thank the members of parliament here for being patient with yourselves and for being united and for working with me. Mimi nawapigia salute jameni. Asanteni sana viongozi. Na mimi nataka nishukuru spika wetu wa hapa Bwana Ayub Bundi na wabunge wetu wa bunge la kaunti la Meru. Ni watu wa bidii, ni watu wa kujitolea, na mimi nawashukuru sana, mumetushikilia, mumepanga mambo ya Meru vizuri, sheria mnapitisha, mumetupitishia ile masoko yote tunataka kujenga, mumeapprove all the plans ya affordable housing na zile zingine zote. I want to say thank you very much for your leadership. You have my support 100%. Hiyo ndio uongozi wa viongozi wakishirikiana wafanye kazi pamoja, kazi inakuwa rahisi, maendeleo inapatikana na umoja inaleta watu pamoja. Nataka niwashukuru tena na niwashukuru tena na niwaambie tushirikiane na tutembee safari hii tukiwa pamoja. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaambie kwamba sitaenda sana, nitarudi hapa tena mpaka hii Meru ibadilike na Kenya isonge mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema huyu Taitumu mtamfanyaje? Ati? Na huyu Mutuma? Na huyu Mutuma? Na Senator Kathuri? Na Mama County? Na William Ruto? Bas, asanteni sana. Murungu abutharime. Mungu awabariki jameni, nawapenda. Thank you.